السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Alhamdulillah. Baada ya kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia hatuna budi kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katuafikia na kutuwezesha kuja kukutana tena katika nyumba tukufu kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikia baadhi yetu, si wote ambao kwamba wamefikiwa neema kama hii, kwa sababu kuna wengine saa hizi ni wagonjwa, kuna wengine wamepatikana na udhuru, wameshindwa kuja kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Sisi ambao kwamba tumeafikiwa, basi kwa uchache tuseme alhamdulillah. Inshallah, katika khutba ya leo tutazungumzia at-talaq, talaka, tutazungumzia masala ya talaka. Jumaa iliyopita hapa palizungumzia masala ya subra katika ndoa, kwa sababu ndoa siku zote yahitaji subra, na pakikosekana subra ndio pale panapatikana talaka. Na ndio nikatangulia kusoma miongoni mwa aya katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa dalili zake, miongoni mwa alama zake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba wake kwa lengo gani? Kwa sababu mwanadamu wa kwanza ama kiumbe cha kwanza kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanadamu tena wa kiume ambaye kwamba ni baba yetu Adam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanamke, lengo lake ni nini hasa kumuumba huyu mwanamke? Ndio Allah anatujibu anasema, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu kwa wao hawa wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanamke kwa sababu mwanamume apate utulivu kwa huyu mwanamke. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha atajalia baina ya mume na mke mapenzi na huruma. Yaani baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanamke, mume akamuoa mwanamke yule akapata utulivu, kisha ndani yake papatikane mapenzi na papatikane rehma, kuhurumiana. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ametumia malengo matatu. Lengo la kwanza, litaskunu ilaiha, ametumia utulivu. Kwanza ni lazima ukishaingia katika ndoa upate utulivu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa wanawake ndio utulivu wetu sisi wanaume. Lakini utulivu utapatikana vipi? Ni mpaka uwe na subra, uwe na akili na uwe ni mwenye kutafakari, kwa sababu huwezi kufanya mambo kiholela holela kisha uje upate utulivu, kwa sababu mpaka upate utulivu wa mwanamke ni mpaka uwe na wewe waishi nao yule mwanamke vizuri, ndio mwanamke apate kukupa utulivu. Lakini ikiwa tutakuwa tunafanya mambo ambayo kwamba takuwa hayamridhishi yule mwanamke, tunafanya mambo ambayo kwamba hatuna uvumilivu wa kuvumilia udhaifu wake, basi yule Utulivu pale katika ndoa utakosekana, mawaddata yatakosekana, rahma itakosekana. Ni kwa sababu utakuwa hakuna subra, hakuna maelewano. Lakini napesha kukosekana subra katika ndoa, pakisha kukosekana utulivu, mapenzi, huruma, ndio pale talaka inapatikana. Sasa nataka tuizungumzie hii talaka mwanzo. Kabla hatujaizungumzia talaka, nataka tuijue talaka ni nini, kwa sababu talaka ni kifungo ama ni kuvunja kile kifungo cha ndoa, kwa sababu ndoa ni kifungo fulani ambacho kwamba umekifunga wewe baina wewe na mke wako. Wakati pale unafunga ndoa, huwa ni kifungo fulani nyinyi mshakifunga. Ndio pale wengine wanakwambia watu wanaenda kufunga pingu za maisha, ni kifungo fulani umekufunga wewe na mke wako. Sasa pale unapotoa talaka, ni kwa kile kifungo cha ndoa umekivunja kupitia maneno ya mume ambayo kwamba yajulikana kisheria, kwa sababu mwenye kutoa talaka siku zote ni mume. Mume akitamka ndio talaka imepita. Lakini ingekuwa lao talaka yaruhusika hata mwanamke kutoa, basi ingekuwa wanaume wengi wameachwa leo, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye kwamba ana jazba za haraka na ni mtu ambaye kwamba akikasirika anaweza kuchukua maamuzi yoyote, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia hii talaka, akaijalia hii talaka kuwa inatolewa na mwanamume peke yake. Lakini je, hii talaka ukiitoa, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafurahi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kile unapoitoa talaka, tena uitoe talaka pasina sababu za msingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakasirika mpaka arshi yake yatetemeka. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Talaka ya kwanza ukimwacha mke waruhusika kumrudia tena ule mke. Talaka ya pili ukimwacha mke waruhusika kumrudia tena ule mke. Ila talaka ya tatu ukisha kuitoa ule mke si halali yako tena, huwezi tena kumrudia mpaka aolewe. Akisha kuachwa ndio wewe uje umrudie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pale mnapoana muishi nao kwa wema, mukae nao kwa wema, mukae nao kwa uzuri, na pale mnapofarikiana, mnapoachana pia muachane kwa wema, kwa sababu ukiangalia masikitiko ya harusi zetu tunazoziona leo, siku ya kuoana utaona kila mtu, wale wahusika wa harusi, kila mtu ana bashasha, kila mtu ana furaha, mwenye kuoa ana furaha na mwenye kuolewa ana furaha. Ni kwa sababu waenda kutekeleza na waenda kuhalalisha yale mahusiano yao. Lakini cha ajabu utakuja kukuta wakati wakiachana, ile furaha yote yasaulika, furaha yote yaondoka, ikawa sasa kuachana kule ni ugomvi, ni vita, ni kudhalilishana na kuaibishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia maneno mawili. Mwanzo ametumia kuwa mkiwa pamoja, mkisha kuungana, ukisha kumweka ndani mwanamke uishi naye kwa wema, na wakati pia wa kumwacha, umemwacha yule mwanamke pia umwache kwa wema. Mwenyezi Mungu anatuonyesha hapa ni kuwa talaka, wakati ukitoa talaka sio kwamba ni vita au ni chuki, kwa sababu pale unapomwacha mwanamke muache kwa wema kama venye muliingia kwa wema, kwa sababu wakati mkioana mpaka ule mwanamke ukamuoa ni kwa ulimpenda, ulimridhia na ukamkubali. Sasa pale mwisho ingia katika ndoa, umekuja kuona udhaifu fulani wa mwanamke, isiwe ni sababu ya kuwa basi ile furaha yote iondoke, ibaki chuki. Sasa iwe kuachana, hamuachane kwa uzuri, muachane kwa kudhalilishana, wamfukuza mwanamke, wamtolea vitu vyake kwa kumrushia, wamwaibisha, kila mtu ajue kwamba watu fulani wamekosana. Harusi haijafikisha hata mwaka, watu wanaachana. Ni kuwa yule mwanamume hakuwa na subra, mwanamume hakuwa ni mwenye kufikiria kile kitu anachokifanya, kwa sababu siku zote kama mwanadamu, pale unapotaka kuchukua maamuzi unafaa ufikirie mara mbili. Je, nikikifanya hiki kitu madhara yake ni gani mbeleni? Faida yake ni gani mbeleni? Kwa sababu ukifanya maamuzi pasina kufikiria mara mbili, kisha baadaye unakuja kujuta, unatamani kile kitu kirudi na huwezi kukirudisha. Watamani kile kitu kirudishe nyuma, lakini muda ushapita, huwezi kurudisha tena. Sasa pale unapochukua maamuzi ni lazima ufikirie mara mbili. Mimi nachukua maamuzi haya, je, mbeleni patakuwa na madhara gani? Au mbeleni patakuwa na madhara na faida gani? Angalia Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau fadhila zilikuwa baina yenu, kwa sababu sisi tuna changamoto moja kama wanaume.
Mwanamume pale unapokwenda kuoa mwanamke, kuna kitu fulani ambacho kwamba kilikuvutia wewe mpaka ukampenda yule mwanamke, ukamuoa, ukamweka ndani. Lakini pale mwanamke anapokuwa na kasoro zake, pale mwanamke anapokuwa na upungufu fulani, basi wewe ule uzuri wote ambao kwamba ulimuona nao mpaka ukamuoa unausahau, kwa sababu mpaka mwanamke ukamuoa, kuna kitu kwake ulikiona kikakuvutia, ni uzuri, ni tabia, ni rangi, ni mwili. Ulikiona kwa yule mwanamke ukavutiwa nacho, ukaamua umuoe. Sasa ukienda kuishi naye, ukikutana na kasoro yoyote, hufai kukimbilia maamuzi ya talaka, kwa sababu mwanzo utakuwa umemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, itakuwa ni umejitia hasara, kwa sababu umefanya harusi ya kifahari, mwanzo mahari yenyewe mahari mengi, kisha alafu harusi yenyewe umetumia pesa nyingi, kisha harusi yenyewe usifikishe hata mwaka, uje umrudishe binti wa watu nyumbani, itakuwa ni hasara na ni aibu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tansau fadla bainakum, wala msisahau fadla zilizokuwa baina yenu. Wewe mpaka umeamua kumweka ndani, kuna vitu ambavyo kwamba uliviona kwake yeye na mumeishi, kuna vitu ambavyo kwamba yakufanyia ya kuridhisha nazo, japokuwa atakuwa na mapungufu yake, hata wewe pia mwanamume una mapungufu yako, kwa sababu hakuna mkamilifu. Alkamalu lillah, yeye ana mapungufu yake na wewe kama mwanamume una mapungufu yako. Kama yeye masala ya kupika, ya kupikia, ya kuangalilia nyumba, ya kusafishia, ya kuandalia, lakini ana upungufu sehemu zingine, isiyokuwa ile ni sababu ya kosa moja ikawa ni sababu ya kufuta mema yote, kwa sababu mpaka wewe ukaamua kumweka ndani, kuna vitu ambavyo kwamba yeye yakuridhisha navyo mpaka ukaamua ukamuoa. Sasa isiwe hiki sababu kimoja ambacho kwamba kitakusababishia wewe yale mazuri yake yote ukayasahau, ikasababisha wewe ukapeleka ukampa talaka. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yafrak mu'minun mu'minata, muumini wa kiume hafai kumchukia muumini wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muumini wa kiume asimchukie muumini wa kike, bimaana mwanamume asimchukie mwanamke. Anasema in kariha minha khuluqa, ikiwa kuna tabia ambayo kwamba ya kuchukiza wewe mwanamume kwa mwanamke, basi radhiya minha akhar, lazima kuna tabia nyingine ambayo kwamba wewe yakuridhisha, kwa sababu haiwezekani ikawa waishi na mwanamke au waishi na mke wako ikawa tabia zake zote ni mbovu. Hivyo kitu hakiwezekani. Lazima ikiwa na ubovu sehemu fulani, kwa upande mwingine ni mzuri. Yeye hajui kupika, lakini yeye ndiye anayekufurahisha kwenye kitanda. Yeye hajui kufanya usafi, lakini yeye ndiye anajua kukuandalia chakula na kuangalilia watoto wako. Sasa haiwezekani ikawa yani mwanamke hana tabia nzuri kabisa, ikawa yeye kwenye usafi hayuko, kwenye mapishi hayuko, kwenye kujali hayuko, kwenye mapenzi hayuko. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Ni lazima katika sehemu zote hizo kuna sehemu moja ambayo kwamba mwanamke atakuwa na yeye ayejua. Na wewe kama mwanamume huwezi kuniambia kwamba huna kasoro hata moja, zote uko sawa. Ni lazima ikiwa upande huko mzuri, lazima kwa upande fulani una upungufu. Sasa angalia yeye mwanamke wa kuvumilia, kwa nini na wewe usimvumilie mwenzako? Iwe ni kasoro moja itapelekea wewe utoe talaka, ama utoe talaka tena si moja, talaka tatu, kisha baada ushamtaliki ule mke, baadaye unaanza kujuta, unatamani umrudishe, lakini haiwezekani. Ni mpaka yule mke aolewe, akishakuachwa ndio wewe waruhusika kumuoa. Sasa kama wewe mwanadamu ama kama wewe mwanamume, kitu ambacho kwamba wewe umekimiliki, kitu ambacho kwamba wewe wakipenda, uje ukitoe ama uje ukiache, kisha kije kimilikiwe na mtu mwingine, utajisikiaje? Hata kama ulikuwa hukitaki, lakini madamu wewe ulikuwa hukitaki, hutaki mtu mwingine akipate. Sasa ni mfano, tuchukulie mfano, wewe kuna chakula fulani wakipenda, kila siku ukienda waenda kula chakula hiko. Sasa ile siku ambayo kwamba mpishi amekosea kukipika kile chakula kikawa chanuka moshi au hakikuiva, isiyo ni sababu ya wewe kukimwaga ama kusema kwamba hiki chakula hakinifai, na ni chakula ambacho kwamba wewe wakipenda. Haya, umeamua hutaki kula chakula cha nuka moshi au hakikuiva, mwenzako ambaye kwamba ana njaa akikichukua kila kile chakula, wewe utajisikiaje? Wewe ndio umekitolea pesa, wewe ndio umekihangaikia mpaka ukakipata kile chakula, kimeingia kasoro, isiyo kwamba ni sababu ya wewe kukitoa.
Kwa sababu ukikitoa ukikitupa, kuna wenzako wanakitafuta. Sasa ndio pale wewe mwanamke amekosea sehemu moja, ukaona uamuzi hapa mimi ni kumpa talaka tatu. Sawa, ushampa talaka, amepata mume, amemuoa, na mahaba bado wewe unayo, yani bado wamtaka ni mwanamke wampenda, ulichukua maamuzi wakati wa hasira. Sasa ashaolewa, utamrudisha vipi? Ndio pale sasa waanza kujuta, watamani arudi kwako, huwezi tena. Na sasa mpaka yule mume ambaye kwamba amemuoa amuache. Lakini ije tufike wakati tapata mtu ameoa, wamekosana yeye na mke wake, wakaja wakaachana, ametoa talaka tatu wakati wa hasira. Sasa yule mke bado amepita muda, kila mtu yuajuta ataka kumrudia mwenzake, lakini kwa kuwa sheria imekataza kuwa ukisha kumtaliki mwanamke talaka tatu hufai kumrudia, basi wewe watafuta muhalili, watafuta mtu bana, nenda kamuoe mwanamke kwa muda fulani, kisha umwache ili pate mimi nipate njia ya kumrudia. Ukumbuke itakuwa fanya makosa na ukumbuke itakuwa waingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana ya Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu amewalani yule ambaye kwamba atakwenda kumtolea mwenzake muhalili. Yaani mimi nikakufuata bwana, mimi nimemwacha mke wangu, nimemwacha talaka tatu, nataka wewe uende ukamuoe mke wangu kwa usiku wa leo, asubuhi umwache ili mimi nipate njia ya kumrudia mke wangu. Wewe ambaye utakubali kwenda kulifanya hilo jambo, una laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi ambaye kwamba nitakuja kukuambia ufanye hivyo, na mimi pia nitakuwa nina laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiangalia leo ndio yanafanyika hayo, watu wameachana kwa sababu vidogo vidogo tu, mtu akapandwa na hasira akatoa talaka tatu. Sasa imefika muda hasira zimeshuka, wanataka kurudiana, lakini ikawa wakati tena nafasi ama ile ruksa ya kurudiana hakuna tena. Sasa ikawa mtu sasa, mwanamke atafuta muhalili amuingilie ili apate kurudiwa na mume wake, au mume atafuta muhalili akamrudie akamuingilie mke wake ili apate njia ya kuingia. Ukumbuke itakuwa tunatafuta laana na tunatafuta dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wewe utafute mtu akamuoe mke wako, bali mtu mwenyewe amemuona yule mke ametalikiwa, ashamaliza ida lake, nimeamua kumuoa, nikimwacha yule mume wake wa kwanza ndio anafaa amrudie. Lakini sio tufanye biashara, bwana, mimi nitakulipa kitu fulani, nenda kamuoe mke wangu, kesho muache, au kaa naye siku mbili kisha umwache. Ukumbuke itakuwa tunatafuta laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote ambayo kwamba yanatokea mpaka hizo talaka zikakasiri, lazima kuna sababu ambazo kwamba zinasababisha mpaka ikawa watu hawajielewi, talaka zatolewa ovyo ovyo. Utashangaa mtu harusi yake amefanya harusi ya kifahari, amefanya harusi ambayo kwamba ni kubwa, pamepatikana israfu ndani yake, lakini mwisho wa siku harusi yenyewe haifikishi mwaka. Baada ya miezi miwili miezi mitatu mtu asharudi kwao. Lazima kuna visababu ambavyo kwamba vinatokea katika ndoa au kuna visababu ambavyo vinatokea baina ya mke na mume, ndio pale talaka ikatokea. Ukiangalia miongoni mwa sababu, mwanzo ni dhaafu tawasuli baina zawjain, kukosekana mawasiliano ama maelewano mazuri baina ya mke na mume. Ikiwa hakuna maelewano mazuri ndani ya ndoa, mara nyingi ndoa hiyo haitoboi. Ikiwa mume yeye ana sauti, mke na yeye ana sauti. Mume akasirika, bwana nitakuacha, mke akwambia niache, mimi kwetu sijafukuzwa, mimi kwetu sijaua. Sasa utarajia kweli hapo ndoa itadumu? Sasa ikiwa mume yeye ana sauti, mke ana sauti, ndoa haiwezi kudumu. Ni lazima mmoja akiwa juu, basi mmoja au chini, iwe atamtuliza ule mwenzake. Lakini pakikosekana mawasiliano mazuri ama maelewano mazuri baina ya mume na mke, ndiyo pale inapelekea talaka ikatoka tena. Sasa afadhali itoke talaka moja, ingawa talaka moja ikisha kutoka baadaye mnaweza mkarudiana, lakini zikisha kutoka tatu, na ukiangalia mke labda umemuoa una mwezi mmoja, halafu ushatoa talaka tatu, ukiangalia majuto yamekujaa, watamani umrudie, huwezi tena. Sasa ni lazima sisi wenyewe tu ni wenye kufikiria wakati wa kufanya maamuzi ama wakati wa kufanya jambo, lazima ufikirie, mimi nataka kufanya jambo fulani. Je, nafaa hili jambo nikilifanya baadaye patakuwa na faida gani au patakuwa na madhara gani? Sasa pakikosekana mawasiliano mazuri au maelewano mazuri katika ndoa, ndiyo pale talaka inapatikana. Sababu nyingine ambayo kwamba yapelekea Talaka zikakithiri, killatu sabri wa tahammuli, kukosekana kusubiri na kuvumiliana katika ndoa. Kama hakuna kuvumiliana, hakuna subra, ndoa haiwezi kutoboa hata siku moja. Madamu hakuna kuvumiliana, bwana, mke ana mapungufu yake, mume ana mapungufu yake. Mimi siwezi kumvumilia huyu na mke naye hawezi kukuvumilia wewe, ndoa haiwezi kutoboa, kwa sababu wakati mkiwa kwa mahusiano, kabla hamujaoana, hamujaingia katika ndoa, hakuna mwenye kuonyesha tabia yake mbaya, hakuna atakayeonyesha udhaifu wake. Kila mtu anajionyesha kwamba yeye anaweza. Wakati hujamuoa ule mke, ukiwa pale ndo unataka kumuoa, itakuwa unamuonyesha kumjali, akitaka hiki unamnunulia, akitaka kile unamletea. Lakini baada ushaingia katika ndoa, sasa akitaka kitu, akikuomba leo, kumpatia ni siku ya nne, siku ya tano, kwa sababu si ni mke wako, ushammiliki. Maanake kwenye akili yako utakuwa ushajaza kwamba huyu ni wangu, hawezi kwenda popote, kwa sababu pale ulikuwa hujammiliki. Sasa akikwambia nataka kitu fulani, hata kama kukipata yenyewe ni tabu, utahangaika mpaka ukipate. Lakini ikisha kuingia katika ndoa, mke wako bana amekwambia bana, mimi nataka kitu fulani leo, sasa amekuomba leo asubuhi, atapewa baada ya wiki moja, tena kwa kujifikiria. Sasa angalia pale, umempatia mwanamke siku ya kwanza kile kitu, siku nyingine naye mwanamke atahitaji tena kitu chingine, umeshindwa kumpa. Au mume, wakati uko na mwanamke kabla hujamuoa, mwanamke alikuwa anakuonyesha anajua mapishi, anakuletea chakula hivi, kesho anakuletea hiki, kesho kile. Ukisha kumuoa, umeingia naye ndani ya ndoa, masala ya kupika mwanamke hajui, kumbe chakula alikuwa akiiba kwao akukuletea wewe. Sasa umeshindwa kumvumilia udhaifu wake, ukaamua umwache. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatwambia, ikiwa kuna tabia moja utaichukia, kuna tabia moja mwanamke ambaye kwamba atakuwa haikuridhishi, lazima kuna tabia nyingine ambayo kwamba itakuwa itakuridhisha. Ikiwa katika 10 moja ni mbovu, tisa ni nzuri, vumilia. Ikiwa tabia tisa zote ni mbovu, basi ya 10 lazima itakuwa ni nzuri. Sasa ndio maana pakikosekana subra na kuvumiliana, ndio pale inapelekea talaka zikatoka. Kisha jambo lingine ambalo kwamba ni sababu na ambayo yasababisha sana talaka zikakithiri ni familia za pande mbili kuingilia mahusiano ya wanandoa. Yaani mfano mume ameoa akaenda akaishi ukweni. Sasa ikawa kila kitaka kufanya jambo mpaka mke mwanzo amshauri mamake au babake, bwana, mume wangu ameniambia tufanye kitu fulani, nifanye? Tena mume ama baba mama ndo amua, bwana yeye fanya. Bwana, mume wangu amekuja na kitu fulani, haya tutumieni sote. Sasa itakuwa mume amemuoa binti ama ameoa familia mzima, kwa sababu mume anaenda kuhangaika akileta chakula familia nzima inakula. Mume anaenda kuhangaika akija ataka akute ashaandaliwa, yeye asubiri mama ndo amwandalie. Basi mara nyingi harusi ama mahusiano yale hayadumu, kwa sababu siku zote ukishakuoa usikubali kwenda kuishi ukweni. Afadhali uende kuishi katika nyumba ambayo kwamba itakuwa ni ya kupangisha, lakini wewe waishi wewe na mke wako, kwa sababu ndio mpate kuyajua yale maisha. Lakini wewe umeoa umekwenda kuishi ukweni, hujajua maisha bado. Ni lazima wewe uende ukaishi kodisheni, hata kama ni rumu moja, uanze kuishi ndio uyajue maisha, ndio wewe utamjua upungufu wa mke wako na mke atajua upungufu wako, ndio mjue mtaishi vipi, mtaelewana vipi, mtavumilia vipi. Lakini ikiwa tutakuwa hatutofuata ile misingi na maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani alivyokuwa akiishi na wake zake, ndio pale ndoa zetu hazidumu, kwa sababu ndoa za siku hizi watu hawaishi kwa maadili ya Mtume, watu wanaishi kwa maadili ya skrini na kwa maadili ya vipindi wanavyoviangalia, kwa sababu mtu atakwenda kuangalia kipindi, oh, kumbe mume akiingia anafaa afanywe hivi, mume akitaka kumrithisha mwanamume mfanye hivi. Sasa unachukua vitu ambavyo kwamba ni vitu vya kuatiwa, unakwenda kuviweka katika maisha yenyewe, ni vitu ambavyo kwamba haviendani. Ni lazima ufuate maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi na wake zake. Lazima tuwe sisi tunafuata yale maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoa, ndio ndoa zetu zitadumu. Lakini tukiangalia ndoa za siku hizi hazidumu. Harusi zafanywa israfu nyingi, zafanywa mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha harusi baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mke asharudishwa ndani ya nyumba. Si mapenzi haya. Baba na mama wakisha kumuozesha binti yake ama wakisha kuwaozesha wale vijana wao, ni kwa wanataka waishi, wazae, walete wajukuu. Lakini leo uende ukamuozeshe mtoto wako, Baada ya mwezi au miezi 2 umeona mtoto asharudishwa ndani ya nyumba. Haya, sababu ni nini? Hajui kupika. Sababu ni nini? Hajui kunisikiza. Sababu ni nini? Ni sababu ambayo kwamba havina msingi. Na wakati watu walikuwa wakiishi vizuri na wakivumiliana, na mpaka sisi wakazaliwa mababa zetu na mpaka sisi tukazaliwa, lakini ukiangalia mababu zetu bado wapo katika ndoa, ni kwa walifuata maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha pia sababu nyingine ni mukaranatu zauji bighairihi, kumfananisha mwenzako na wengine. Yaani ukachukua maisha ya mtu mwingine ukataka uyafananishe kwa mume wako. Mfano, mke akwambia, bwana, angalia mume wa mtu fulani bwana amefanya kitu fulani, angalia mke wa fulani amefanya kitu fulani. Sasa ukataka kuishi maisha ambayo kwamba si yako, ukumbuke ndoa haiwezi kudumu, kwa sababu kila mtu anafaa aishi maisha yake. Kila mtu anafaa aishi maisha yake yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku. Na wanawake mashallah, wakiona chochote watakachokiona huko nje lazima naye akipata. Akisha kuingia ndani ya nyumba, bwana mume wangu bwana mtu fulani, mwangalie Mariamu yule amenunuliwa TV kubwa, mwangalie Mariamu amenunuliwa kitu fulani, na yeye wataka. Sasa yule mume wa mtu mwingine maisha yake ni tofauti na yako. Sasa ukitaka kufananisha maisha ya watu wengine, ndoa haiwezi kudumu siku zote. Eti mke wangu wewe si mzuri, angalia uzuri mwanamke fulani bwana alivyokuwa mzuri, anajua kujipamba. Sasa ukitaka uishi ama ndoa yako idumu, basi ridhika na yale maisha yako ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku nayo. Wakati wa kuoa, siku zote wakati unataka kuoa unafaa uchague unataka kuoa wapi, kwa sababu kumbuka, yule ambaye kwamba unaenda kumuoa, yule ndiyo mwalimu wa watoto wako, yule ndiyo daktari wa watoto wako, yule ndiye mlezi wa watoto wako. Sasa ikiwa utamuoa mwanamke ambaye kwamba ulimuona kwenye mitandao kwa uzuri wake, sasa pale ukisha kumweka ndani, ukimuona wafanya mambo ambayo haeleweki, usimkataze tena, kwa sababu wewe mwenyewe njia iliyompata wewe ni njia ya mtandao. Kwa sababu baadhi ya watu hupenda wanawake kwa kuwaona tu kwa muonekano, lakini hujamsoma tabia zake, hujaijua familia yake iko vipi, humjui mwanamke dini anayo ama hana. Sasa hii mitandao imekuwa imeleta madhara na kuharibu ndoa nyingi za Waislamu. Pia nikimalizia jambo lingine ambalo kwamba lasababisha talaka kukithiri katika ndoa ni dhaifu dini wa taqwa, udhaifu wa dini ama kukosekana dini na uchamungu katika ndoa. Ikiwa hakuna uchamungu, hakuna dini, hakuna ndoa. Sasa mume hakuna swala, mke hakuna swala, watoto hakuna swala. Mume anashinda jioni kwenye mabaraza ama maskani kuchonga miraa na mogokaa, mke naye anashinda kwenye mangoma na mitandaoni kujianika, watoto nao ndio hao balaa. Sasa unataka ndoa idumu, si rahisi. Na ile ndoa ambayo kwamba itadumu na ndani yake pana udhaifu wa dini na uchamungu, basi kila siku mtapatikana na misukosuko. Halijaisha hili latokea lingine, hamujalimaliza hili latokea lingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mumemweka nyuma. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, mwenye kusahau sheria zangu, maneno yangu, kitabu changu, akakipa mgongo akakiweka nyuma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi atakupa maisha ya dhiki hapa duniani kabla hujaondoka. Kabla hujaondoka duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa maisha ya dhiki. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na siku ya Kiyama pia atakufufua ili hali ni kipofu. Wewe ulikuwa duniani na macho yako ukiona vizuri, lakini siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufufua ili hali ni kipofu. Sasa tukitaka tusipatikane na maisha ya dhiki, tusifufuliwe kesho ni vipofu, tusiende kupata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni tushikane na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufuate sheria zake, tufuate maamrisho, tufuate mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tutaishi vizuri na ndio tutapata maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.